Yes, bana, inakuwaje kama kawa, karibu sana kwa ulimwengu wa stories za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza button subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. By the way, leo na story kwake ALIKIBA ambaye mwaka 2025 ameuanza vizuri kwake au ameuanza kwa shida tunaweza kusema, au ameanza kwa mficho zaidi na zaidi baada ya kufanyiwa mahojiano na Rick Media akafunguka mengi sana. Moja ya issue ambayo amezungumzia ni kuhusiana na yeye kuwahi kupigwa mabomu nchini Kenya kutokana na Diamond Platnumz kufanyiwa fujo nchini Kenya. So ALIKIBA naye alifunguka akasema kuhusiana na hiyo issue. Sasa mfalme Bongo Flava ALIKIBA amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya kupigwa na mabomu nchini Kenya, mabomu ya machozi, ambapo alikuwa anafanya show ya kufunga mwaka. Sasa ALIKIBA alisema kwamba ilikuwa ni jambo jipya sana kwenye maisha yake, lakini pia hakuwahi fikiria kwamba hicho kitu kinaweza ikatokea, kupigwa katika bomu la machozi akiwa kwenye show yake. Sasa this time ALIKIBA amezungumzia kwamba kama akifanya show, kwa sababu mwaka huu pia ana show nchini Kenya, so amezungumzia akasema kwamba akienda kufanya show nchini Kenya basi this time hataogopa chochote, bali ataenda hivyo hivyo, hata kama bomu ya chozi yakipigwa basi atabaki hapo hapo, hatosumbuka, hatoondoka popote pale. Kwa hiyo atakuwa tu anapiga show hivyo hivyo. Sasa maswali yakawa ni mengi sana najiuliza. Sasa mabomu ya chozi yanapigwa, mashabiki wanakimbia, wanapiga show, inakuwaje? Maana kipindi kile ALIKIBA alikimbia kabisa yani. Sio nifahamu bana. So maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na hiyo issue ya ALIKIBA. Ushaona bwana. Sasa kitu kingine ambacho ALIKIBA aliulizwa ni kuhusiana na mpenzi wake Melanin ambaye amemficha na hajataka kuwa official kwa watu wengi sana. Sasa huyo mtangazaji wa Rick Media alimuuliza ALIKIBA kuhusiana na mpenzi wake huyo Melanin, je, ni mpenzi wake au inakuwaje? Majibu ambayo ALIKIBA aliyatoa, alimwambia haikuhusu, kwani inakuhusu nini? Na kama ni mpenzi wangu wewe inakuhusu nini na itakusaidia nini? Kwa mfano, hiyo ni kitu personal na ni kitu private. Kwa hiyo wewe fuata ya kwako, ya kwangu hayakuhusu. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho ALIKIBA alikijibu kwa huyo mtangazaji wa Rick Media. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Mbona ALIKIBA amekuwa na majibu ya shortcut, majibu ya no comment, majibu ya hataki mahusiano yake yajulikane? Je, ni mtu ambaye hapendi kiki au inakuwaje kuwaje? Kwa sababu ALIKIBA yeye kuweka mahusiano yake rasmi inakuwaga ni ngumu sana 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 sana. So maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na hiyo issue baada ya ALIKIBA kumjibu short kwamba haikuhusu, fata ya kwako. Ushaona bana eh? Yes man, that's true man. So that's the story kutoka kwake ALIKIBA ambaye amezungumza na kuhusiana na kuwahi kupigwa mabomu ya machozi nchini Kenya wakati akiwa akifanya show. Lakini wakati anaulizwa hilo swali kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba unafahamu kwamba Diamond Platnumz amepigwa huko nchini Kenya, vipi na wewe ushawahi kupigwa vipi? Tuelezee jinsi ilivyokuwa. Sasa ALIKIBA hakutaka kujibu hilo swali, akasema unauliza swali gani? Sasa huyo mtangazaji aliuliza swali ambalo lilikuwemo na Diamond Platnumz, ndio maana alikataa ALIKIBA akamwambia kwamba unaniuliza swali gani hilo? Ila ALIKIBA bwana. Haya bwana, hiyo ni story kutoka kwake ALIKIBA ambaye amekataa kuweka wazi mahusiano yake mwaka 2025. Yes, amesema haituhusu kabisa.